Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo na siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja kutoka studioni kwetu kwa lengo kabisa la kupasha na kujuza kuna kipindi chetu bora kabisa kinachokwenda kwa anwani ya Wafahamu Majini na Fani Zao. Wafahamu Majini na Fani Zao ndio kipindi ambacho tunakwenda nacho na kimekuwa ni kipindi bora sana, watu wengi wanakifuatilia kwa kina. Sasa wanabaini kwamba uwezekano wa kuwatumia majini upo na fani zao tunaweza kunufaika nazo kwa namna moja ama nyingine. Hivyo wewe ambaye ulikuwa unahisi kwamba uwezekano wa kutumia majini haiwezekani, basi najitambua sasa kwamba uwezekano wa kuwatumia kwa fani zao upo. Tumetazama fani mbalimbali ambazo kwa nazo majini wanadamu na walivyoweza kunufaika nazo. Kuna majini ambao walikuwa na fani kwa ajili ya masuala mazima ya biashara. Leo kwa ndugu yetu katika ardhi ya Kenya ananufaika na fani ambayo aliyoweza kuja kuelekezwa na kufanyiwa utaratibu uliokuwa bora kabisa na jini. Sasa biashara zake zinakwenda vizuri kabisa kabisa. Lakini pia wapo ndugu zetu ambao wao walipewa ramani ya moja kwa moja, wachimba madini wakapewa ramani, wakaenda sehemu husika na wakafanya utaratibu wa kuchimba mahala hapo, na moja kwa moja wakapata madini ya kila namna ambayo walioweza kupewa ramani, hali ambayo sasa inapelekea kumbe tunaweza kutumia majini hawa kwa fani zao ili kwenda kunufaika nao katika hali iliyokuwa bora kabisa. Leo tutatazame namna ambavyo tunaweza tukamtazama jini huyu ambaye aliyeamini, ambaye hana kawaida ya kuona mwanadamu akidhulumiwa haki yake, haswa akiwa na kesi akadhulumiwa haki. Tunakwenda kutazama jini huyu anaweza vipi kufanya huyu mwanadamu akahukumiwa hukumu ambayo iliyokuwa bora, hukumu ambayo inaweza ikampa nafasi ya kushinda na kuweza kuhukumiwa kwa haki ili aweze kunufaika katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, muda huu tutakwenda kuungana naye katika sala zima la salamu, na kisha tutakwenda kuangalia ni namna gani jini huyu anaweza tukatumia fani yake, fani yake ambayo ina ya uhakimu, vipi anaweza kufanya sasa hukumu yako ikapita, tena hukumu yenye haki na usawa ulio bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umesikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuko na afya bora kabisa, na lengo kabisa ni la kuja kukuletea kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Wafahamu Majini na Fani Zao. Leo tunakwenda kuitazama fani ambayo wako nayo hawa majini katika swala zima la uhakimu au kuhukumu, haswa mtu akiwa na kesi sasa atakiwa hukumu yake ipite yenye haki na usawa, basi tunaweza vipi kumtumia jini huyu ili kuweza kuipata haki yako katika hukumu, hata kama imeshikwa kesi yako na hakimu wa kibinadamu. Vipi sasa jini anaweza kutumika na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Kipindi chetu kinachokwenda kwa anwani ya wafahamu majini na fani zao.
Ya Allah ya Allah. Sahih.
Tumetazama fani mbalimbali za kimajini ambazo binadamu wananufaika nazo, na haswa wale ambao wanaweza kwenda kwa watu wenye maarifa na taaluma ya kuweza kuwatumia hawa viumbe.
Sahih.
Sasa leo swali langu la msingi kwako ni kwamba tunao watu ambao wanazo kesi mahakamani na wamejaribu sana kusota, huenda miaka mingine 5, miaka 10, miaka 20, watu wanasota bila kupata haki zao.
Sahih. Sahih.
Sasa je, tunaweza vipi kutumia fani hii ya uhakimu katika swala zima la kimajini ili kuweza kumhukumia mwanadamu aweze kupata haki yake ambayo inayomstahiki, aweze kuhukumiwa kwa haki iliyokuwa kihalali kabisa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora katika hali za namna hii.
Sahih. Sahih. Naam. Naam, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, katika kipindi chetu hiki chenye anwani inayosema wafahamu majini na fani zao, tutakwenda kufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tayari tumefahamu kuna majini ambao wao wana fani ya biashara na watu wakafundishwa taratibu za namna ya kufanya miamala na mambo yakaenda sawa biidhnillah.
Yallah, fani zao. Biashara. Naam.
Lakini kadhalika tumetazama na kuona baadhi ya majini ambao wana fani ya handasa, kwa maana uhandisi katika masala mazima ya madaraja, barabara, na hata baadhi ya majini wao ni wahandisi wa majengo kama tulivyoona ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Madaraja, majengo, Qur'ani,
Lakini kadhalika tukaona baadhi ya majini wapo ambao fani yao ni udaktari na hata wana uwezo wa kufanya amaliyatul jarahia, kwa maana masala mazima ya operation biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Operation,
Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kutazama jini ambaye aliye hakimu, yani wenye fani ya uhakimu.
Uhakimu,
Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawani cha bwana mkubwa Al-Imamu Dimairi, kwa sababu hivi vimeandikwa Hayatul Hayawani na wanavyoni wengi tofauti tofauti, mimi nakusudia Hayatul Hayawani cha bwana mkubwa Al-Imamu Ad-Dimairi.
Naam. Naam. Ad-Dimairi,
Bwana mkubwa huyu yeye ameeleza mkasa wa mtu mmoja ambaye mtu huyo yeye alikuwa anafanya usafi pale katika nyumba yake.
Naam.
Faraa thubana, ghafla akawa amemuona nyoka, akamkata yule nyoka vipande viwili.
Nyoka, Allahu akbar.
Baada ya kumkata yule nyoka vipande viwili, ghafla yule bwana akajikuta yupo katika mji ambao haujulikani ni mji gani, na anaonana na viumbe ambao viumbe hao hawajui ni wa aina gani katika hali za namna hiyo.
Yani
Na cha ajabu zaidi, kajikuta yupo gerezani. Na anasema bwana mkubwa huyu Al-Imamu Dimairi akisimulia mkasa wa mtu huyo ya kwamba wakati akiwa gerezani alikuwa akiletewa matunda na maziwa, ndio kilikuwa chakula chake ambacho alichokuwa anakula kwa muda takriban wa miaka 4 alipokuwa yupo gerezani, katika gereza la mji ambao haujui ni mji gani.
Gerezani,
Lakini kadhalika katika viumbe wale ambao wanaomzunguka ni viumbe wa ajabu ajabu, yeye hajafahamu kwamba hawa ni viumbe gani.
Ajabu ajabu,
Cha ajabu, siku moja ikawa sasa huyu bwana amesomewa mashtaka yake. Mashtaka aliyosomewa ni kwamba yeye amemuua jini. Kwa hiyo anasomewa mashtaka ya uuaji akiwa katika gereza, anahukumiwa na mahakimu ambao hawafahamu.
Uwaji,
Siku hiyo sasa ikawa imetokea hakimu ambaye alikuwa na hukumu, kaletwa yule bwana katika sehemu ya mahakama kutolewa jela, anakuja kusomewa sasa shtaka lake. Amefika pale, yule hakimu anawauliza wale majini wenzake, huyu mwanadamu naye humu katika gereza hili kafata nini?
Gereza hili kafata nini?
Basi wale mabwana wakamwambia huyu alimuua jini. Akasema naam, kamuua jini ndo hati yake, ndiyo. Je, amemuua jini akiwa katika mandhari au maumbile gani? Akasema alikuwa katika maumbile ya nyoka. Basi yule hakimu akasema, mmemdhulumu sana huyu mwanadamu, mwacheni huru, Na ikiwezekana mumpe fidia, kwa sababu mmemdhulumu haki zake za msingi. Kwa sababu mimi ni jini Muislamu. Hakimu huyo anasema mimi ni jini Muislamu niliyomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nikamwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na kwa hali ya namna hiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameeleza kwa ufasaha miongoni mwa viumbe ambao wana madhara kwa mwanadamu.
Naam. Muislamu sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
Nyoka naye ni miongoni mwa viumbe ambao wana madhara kwa mwanadamu.
Wana madhara
Kwa hivyo mwanadamu ameruhusiwa kumuua nyoka pale anapomuona, kwa sababu ni kiumbe hatari, anaweza kuleta madhara katika afya na maisha yake katika hali za namna hiyo.
nyoka. Naam.
Sasa kama huyu jini alikuwa katika maumbile ya nyoka na katika mazingira kama hayo kasubiria mpaka mwanadamu amefanya matukio yake, huyu mwanadamu hapaswi kuhukumiwa katika tukio hili, kwa sababu yeye ametekeleza yale maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, na ndivyo ilivyo kwa wanadamu.
Nyoka. Sallallahu alayhi wasallam.
Nyoka ni katika kiumbe hatari upande wao katika hali za namna hii.
Hatari.
Kwa hiyo mwacheni huru na mumpe fidia huyo. Kwa nini? Akasema naam, kwa sababu mimi nimemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhluman.
Dhuluman.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnusuru ndugu yako anayedhulumu, lakini kadhalika na hata yule ambaye anayedhulumiwa.
Sallallahu alayhi wasallam. Dhulumiwa.
Sasa mimi siwezi kumwona huyu mwanadamu anadhulumiwa nikafurahia katika sala la namna hii. Aachwe huru huyu haraka sana, tena bila kuchelewa, na kadhalika apewe fidia, kwa sababu mmemdhulumu huyu mwanadamu katika matukio kama haya, katika mazingira kama haya. Kwa nini? Huyu ni jini ambaye ana fani za uhakimu, hakimu huyu, na kadhalika anaijua hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hukumu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Na uhakimu. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Sasa nataka niende leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende tukafahamu ni namna gani basi wanaweza wakatumika majini ambao bila shaka wanatambua vyema masala ya hukumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni vipi wanaweza kumsaidia Muislamu, lakini ni vipi wanaweza kumsaidia asiye Muislamu kwa sababu ya ubinadamu, kwa sababu dini tukufu ya Kiislamu haitaki Muislamu kudhulumiwa, wala haitaki asiyekuwa Muislamu pia kudhulumiwa.
Binadamu kudhulumiwa,
Maadamu wote ni wanadamu, hapatakiwi mtu kudhulumiwa katika hali za namna moja ama nyingine.
kudhulumu.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, zipo taratibu ambazo kama mtu ana kesi na kesi yake inaonekana anaelekea kudhulumiwa, na yeye uwezo wa kupambana na anayemdhulumu hana, na anataka Allah subhanahu wa ta'ala angalau aonyeshe nguvu zake.
Yallah. Hana.
Wapo viumbe ambao alowaumba Allah tabaraka wa taala, tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wakiwa ni viumbe safi kabisa. Walan nushrika birabbina ahadan, kama wanavyosema wenyewe.
Ahadan.
Na baada ya kuwa tumemuamini Mwenyezi Mungu tukaiamini Qur'ani, mmoja katika ahadi yetu kwa Mola wetu, hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kuna jini ambaye anaitwa Abul Walid Muhammad Shamhurush.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Bwana mkubwa huyu Abul Walid ni mmoja katika majini ambao waliomsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad, na ni mmoja miongoni mwa majini wenye huruma sana, na ni mmoja katika majini ambao hawapendi kuona yoyote anadhulumiwa, wanapenda kuona anapata haki yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Sana. Haki. Subhanahu wa ta'ala.
Huyu ni sulta, ni kiongozi huyu ambaye anaitwa Abul Walid.
Naam.
Tatajawazu alqadau fahuwa yutabaru ahadu muluki ljinni assab'a fawqa alardi wa akbaruhum sinnan. Kadhalika wanasema mwanachuoni wa Alimamu Dimairi anasema naye huyu ni katika majini ambao Wamesoma vizuri hukumu wanaifahamu, lakini kadhalika inatambulika ni mmoja miongoni mwa wafalme saba wa kimajini ambao wanaoishi katika ardhi yetu hii, wa akbaruhum sinnan, na ni miongoni mwa majini ambao wenye umri mkubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mkubwa subhanahu wa ta'ala.
Yani hata kama anamtokea mtu, anamtokea katika maumbile ya mzee sana, tena mzee ambaye mwenye miaka mingi sana, alafu kisha anafikisha ujumbe wake wa kumwambia wewe hakimu fulani, unataka kumdhulumu mja wa Mwenyezi Mungu fulani kwa hukumu zako, na macho ya watu yanatazama hukumu yako, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tekeleza iliyo haki, usimdhulumu mtu fulani katika hali za namna hiyo.
Mingi haki.
Ndo hapo utaona al-akhi Sheikh Hussein ya kwamba hakimu alikuwa na dhamira ya hukumu fulani.
Yalla.
Utamwona akafika mahakamani siku hiyo anabadili hukumu, anasema jamani, nimemwacha huru mtu fulani kwa sababu kesi yake haijajitosheleza,
Vigezo havija
vigezo havijatimia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo anaachwa mtu huru. Sifikiri ni hivi hivi, tayari kuna majambo yanakuwa ishatangulia na kaishaambiwa hii ni ujumbe tunakupa, lakini kadhalika kama utakaidi ujumbe huu, basi inshallah tutakuja tena kuja kukukumbusha, sababu sisi ni wakumbushaji tu katika hali za namna hiyo.
masiara.
Mwenye kuhukumu ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala, ndio ahkamul hakimin, kwa maana ni hakimu bora zaidi kuliko hakimu wa aina nyingine yoyote katika hali za namna hiyo.
Ndio Allah wa ta'ala. Hakimina. Yoyote.
Tena wayuqal, na kuna kila inasemekana innahu hakimun ala kafati ljinni laradi, hakika yeye huyu bwana mkubwa Abul Walid Muhammadu Shamhurush, yeye ni katika mahakimu ambao bila shaka wanawahukumia majini katika taratibu za hukumu ya dini tukufu ya Kiislamu katika ardhi hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hivyo Muislamu ndugu yake ni Muislamu.
Muislamu.
Kwa hiyo pale ambapo anapoona kuna madhara, hakimu tayari kaishapewa fedha mathalan, na anataka kuipindisha ile kesi, lau kama mtu atajua kupita zile njia, bwana mkubwa huyu akaambiwa mtu fulani anadhulumiwa, na yeye akafuatilia taratibu zile, akabaini kweli kuna mianya ya mtu fulani kudhulumiwa, basi huyu anachokifanya huwa anamsubiri hakimu akiwa nyumbani kwake usiku wa manane, hali ya kuwa amelala. Bwana mkubwa huyu Abul Walid Muhammad Shamhurush hutokea pale katika nyumba ya hakimu, kisha umwamsha yule hakimu, kisha baada ya hapo umwambia, mimi ninaitwa Abul Walid Muhammad Shamhurush, ahadun au hakimul jinni, mimi ni hakimu katika majini. Ujio wangu katika usiku huu wa manane ni kuja kukwambia ewe ndugu yangu ya kwamba hapo ulipo wewe unafanya hukumu ambazo si za halali, wewe kwenda kumhukumia fulani bin fulani katika hali za namna hiyo.
Sisa. Fulani fulani.
Yani katika hali ya namna hiyo ninakupa indhar, badilisha hukumu katika kilicho halali biidhnillah, na katika kilichokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa.
Basi yule mtu anaweza akartaid, yani lazima ushikwe na uoga kidogo, kwa sababu kwanza huyu mtu ambaye ameingia ndani hali ya kuwa mimi milango yangu nimefunga, nani huyu? Pili, kapajuaje hapa ndipo kwangu?
Mpango.
Na tatu, hii kesi ambayo anayotaja ni kweli, kesho mimi naona kwenda kuihukumu, lakini je, amejuaje katika hali za namna hii? Kibinadamu lazima mtu aingie na uoga kidogo katika hali za namna hii.
Hofu.
Ndio utaona mtu akifika pale mahakamani anasema, jamani, hii kesi mimi imenishinda, tafuteni pelekeni kwa hakimu mwingine, kwa mimi sintoiweza.
Hakimu mwingine.
Katika hali za namna hiyo. Lengo ni nini? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kwa sababu huyu hakimu minal jinni, yeye huenda na kudhihiri kwa watu, haswa mahakimu hawa katika umbile la kibinadamu, na kufikisha ujumbe kwamba kile ambacho huyu hakimu anataka kukifanya ni katika kitu ambacho sheria Haikikubali katika hali za namna.
Yalla.
Unaona majini waliokuwa wema hawa hawataki kumwona mtu ambaye anadhulumu wala anadhulumiwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman, au kama qala.
Naam. Anadhulumu wala anadhulumiwa. Allahu alayhi wasallam. Jadi.
Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote miongoni mwenu atakayeona munkar, mambo mabaya yakiendelea, falyughayyirhu biyadihi, aondoe kwa mkono, ayaondoshe yale mambo kwa mkono. Fa in lam yastati, kama hakuweza, fabilisanihi, basi atumie ulimi wake.
Ulimi wake.
Tazama huyu ambayo ni bwana mkubwa Abul Walid Muhammad Shamhurush, huyu anakuja anakueleza kwa kutumia nini?
Abdul Walid Shamhurush, ulimi wake.
Ulimi wake. Falyughayyirhu, aondoe kwa mkono. Fa in lam yastati, kama hakuweza, fabilisanihi, basi atumie nini?
Mdomo wake.
Ulimi wake, aseme hilo jambo katika hali ya namna hiyo. Basi bwana mkubwa yeye hutokeza na kutumia mafundisho yale yale ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili kumfanya mtu aache ile hali ya kutaka kuwadhulumu watu, kwa sababu tu yeye ana cheo, yeye ana madaraka, yeye anaweza kuhukumu jinsi anavyojisikia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini biidhnillah, kwa hali ya namna hii mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini kulifanya jambo hili mpaka aje Abul Walid si jambo la kitoto, ni jambo ambalo linahitaji maarifa ya kutosha, linahitaji ujuzi wa kutosha, na linahitaji utulivu wa kiafya na kiakili pia, na maana ilmu ya taqa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bora.
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kulifanya hili. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ndio maana utaona ingekuwa kila mmoja anaweza kulifanya hili, basi watu wangefanya kiholela holela tu, lakini mambo hayaendi hivyo.
Yallah. Hivyo naam.
Unaweza ukafanya wewe na asije, lazima uwe una ilmu zile, ilmu ya taqa, kujua zile ihtizazat pamoja na busa, ujue dhabdhabat, ujue na ilmu ruhani.
Busa naam.
Ukiwa na ilmu hizi kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi haya unaweza kuyafanya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kheri ikapatikana biidhnillah. Hivyo wewe ambaye unadhulumiwa kesi yako, wewe una haki zote, lakini haki zako zinabadilishwa badilishwa, pana uwezekano mkubwa kabisa wa kutumiwa kiumbe huyu Abul Walid, na akaenda kwa yule hakimu akamwambia kwa ulimi wake ya kwamba unachokifanya sicho, hukumu katika iliyo haki, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Basi nawe ndugu yangu ambaye kesi yako iko mahakamani, utapata haki yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ila si jambo la kitoto, linahitaji maandalizi hasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yafanyike na mambo yaende biidhnillah subhanahu wa ta'ala kama tunavyotaraji insha Allah.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa unamwona bwana mkubwa Abdul Walidi namna ambavyo alivyo ni hakimu bora kabisa ambaye hakubali kuona mtu yote anadhulumiwa au mtu yote anaonewa, haswa kwa yule ambaye uliyekuwa na kesi, una kesi ambayo imechukua saizi na miaka mingi, na miaka 5, ila miaka 10. Kuna watu wana kesi na takriban miaka 15, unasota tu, ukienda unapigwa kalenda tarehe fulani, ukienda unapigwa kalenda na tarehe fulani, ukienda unapigwa kalenda tarehe fulani, mwisho wa siku miaka inateketea bila kupata suluhisho ya jambo lako na malilivyo, hasa sana masala zima la kesi yako, hali ambayo inatarisha kupatikana kwa haki yako. Sasa basi, ndugu yangu ambaye tufuatilia sasa, uwezekano wa kutumia fani za viumbe hawa majini kwa kila mwenye fani yake kwa ajili ya jambo lako husika, basi inawezekana akatumika kwa ufasaha wake na jambo lako likaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Angalia bwana mkubwa Abdul Walidi namna ambavyo anaweza akaja akamfata hakimu huyu na kumweleza namna ambavyo atakiwa ahukumu kwenye usawa na haki iliyokuwa sawa sawa. Na tena bwana mkubwa huyu akirudi mara kadhaa, kufika mahala sasa anaishika kesi mwenyewe, anaimaliza mwenyewe kikamilifu kabisa katika hali iliyokuwa bora. Ingawa Si jambo jepesi kama baadhi ya watu wanavyofikiria. Ni jambo gumu, linataka maandalizi. Kwanza uwe na afya ya kiakili, afya ya mwili, lakini pia uwe takriban na zile ilmu nne ambazo bila shaka hizo zitakufanya una uwezo wa kumuita bwana mkubwa huyu, bwana mkubwa huyu akaja na kisha ukampa maelekezo ya kwenda kufanya, akamfikia hakimu anasimamia kesi yako, mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Elimu zipo, taaluma zipo, uwezekano pia kuwatumia viumbe hawa upo pia katika hali iliyokuwa kubwa na bora zaidi biidhnillah subhanahu. Nini cha kufanya wewe ambaye unahisi kwamba una kesi ambayo unaona kwamba kuna hali yote ya kuweza kupoteza haki yako ya msingi, basi unaweza kusana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba hizo unaziona hapo za WhatsApp. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp namba, unaweza kutuma voice kwa WhatsApp namba, kadhalika unaweza kutuma message kwa WhatsApp, na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakusikiliza, atakushauri, atakupa muongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini kubwa zaidi ni wewe ambaye unahisi kwamba unaweza kupoteza haki, una kesi, umedhulumiwa, au kuna dalili zote za kudhulumiwa, umedhulumiwa kiwanja, umedhulumiwa nyumba, au unazo haki zako unadai katika makampuni, lakini kuna haki yako unaweza kwenda ukadhulumiwa. Tumia fursa na nafasi ya kumtumia bwana mkubwa huyu Shamhurush ili aweze kuja kulifanya jambo lako hili liweze kwenda katika hali iliyokuwa bora na haraka uweze kupata haki yako, haswa kutokana na hukumu itakayopatikana pale mahakamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha kufanya ni kusana Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia namba hizo unaziona hapo za WhatsApp namba. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp, unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, au unaweza kutuma message ya kawaida kwa WhatsApp, akakusikiliza, akushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu kwa namba ya kawaida moja kwa moja ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike. Lakini pia unaweza kutuma message ya kawaida kabisa, ukaandika ukatuma na ukapewa mwongozo, ukashauriwa na ukapewa taratibu namna gani jambo linaweza likafanyika katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka, elimu hii hapewi kila mmoja, ni watu wachache tu ambao wanapewa elimu hizi na wanaweza pia kuwatumia viumbe hawa mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Bado hujachelewa. Ikiwa una kesi unahisi kwamba unaweza kupoteza haki yako, basi tumia fursa na nafasi hii kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili jambo liweze kupatiwa ufumbuzi na haki iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kipindi chako hewani ni Wafahamu Majini na Fani Zao. Bado tupo katika kipindi hichi, bila shaka tunaendelea kuvuna yale yaliyokuwa bora kwa huruma tufike Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.